Moja kati ya vitu ambavyo serikali yetu inazidi kuhamasisha vijana na Tanzania kwa ujumla ni swala zima la kujiajiri. Tusitegemee sana kuajiliwa. Na kati ya vitu ambavyo sekta muhimu sana ambayo inaweza kuprovide ajira kwa watu wengi ni sekta ya kilimo. Leo nimekuja kutembea huku Moshi Kilimanjaro na nimekuja kukutana na moja kati ya vijana ambao wao baada ya kumaliza chuo wakaamua kujiingiza kwenye swala zima la kilimo. Anafanya nini zaidi? Utaenda kufahamu zaidi kupitia hapa hapa Rick Media. Mimi naitwa Ricky, behind the camera yuko Lankating. Of course, twenzetu ndani tufahamiane kidogo, tujue nini ambacho nakifanya kijana mwenzetu huyu ambaye yeye ameamua kujiajiri. Bwana mzee wangu, mambo vipi?
Mambo poa, mambo yasemaje?
Fresh uko poa?
Poa kabisa, niambie mzee.
Fresh. Kwa jina sijui ni nani?
Mimi majina naitwa Bwana Meshack Rwenje, ila kwenye Instagram na nini watu wengi wanifahamika kama Mr. Kilimo Halisi.
Okay. Kilimo Halisi.
Ndio naitwa Kilimo Halisi, ndio jina ambalo naitumia. Ndio.
Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo mimi nimevutiwa sana mimi kutembelea hapa kwako ni kama kuna bustani fulani hivi, vitu vingi sana. Hebu tuelezee kwa ufupi nini ambacho wewe unadili nacho haswa?
Kwa hapa mimi nahusika zaidi na kuzalisha miche ambayo nawasambazia wakulima tofauti tofauti, lakini kitu kikubwa kwenye masuala mazima ya mazingira. Maana tunaona kuna changamoto kubwa ya watu wengi kutunza mazingira yao, lakini pia mambo ya lishe. Mtu atasema mimi nashindwa kuzalisha mboga nyumbani, labda eneo langu ni dogo, lakini unaweza kuangalia tulichokifanya hapa. Hii ni kama meza, si ndio? Ambayo tumedesign vizuri kwa kutumia mambao mbao yale ambayo yanakuwa yanatupa yanatumia kama kuni. Tumedesign vizuri, tumepaka rangi, lakini tumeotesha mboga mboga, mtu anaweza akapata mboga ya kula hapa, si ndio?
Okay.
Ya, ndio kitu ambacho tumekifanya.
Okay.
Yeah, ndio.
Okay, sawa. Unadili zaidi na mboga mboga au mazao kwa ujumla kuotesha?
Mimi nadili na mazao ya aina tofauti tofauti, nazalisha miche ya mboga za aina zote, nazalisha miche ya matunda, lakini sana sana tumejikita zaidi kwenye miche ya nyanya kwa sababu tunaamini nyanya ni rahisi kumtoa mtu kiuchumi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yes. Tunatumia tray kuzalishia nyanya.
Okay.
Yeah.
Unatumia tray.
Ndio.
Okay, sawa. Tueleze, umesomea hii kitu au ndio nasema ugumu wa maisha unafanya mtu aweze kutafuta plan B zingine?
Sio issue ya ugumu wa maisha. Kwanza kilimo ni fursa, vile vile kilimo ni ajira. Mimi nimesomea hii hapa, lakini sio kwamba eti mtu ambaye hajasoma kilimo hawezi kufanya hichi kitu. Nimeona watu wengi wamefanikiwa kwenye kilimo lakini hawajasoma kilimo.
Umesomea wapi?
Ila mimi nimesoma SUA, nimemaliza horticulture.
Okay.
Ila ni issue ni passion. Kama una passion ya kufanya hichi kitu inawezekana. Na watu wengi ukipita mtaani atakwambia mimi sina mtaji wa kuweza kufanya kilimo. Lakini issue kubwa ambayo mimi naweza nikasema issue sio mtaji tu, lakini uwe na uthubutu wa kusema mimi napenda kufanya hichi kitu. Utaanza kufanya kwa ule udogo wako kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku akitokea watu ambao wameona jitihada zako wanaweza kukupush kuongezea nguvu ukaweza kufanikiwa. Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo unatuambia hii hapa ni bustani fulani ambayo mtu anaweza kaitengeneza nyumbani.
Hii hapa ni bustani ambayo inakuwa na madhumuni mawili. Kwanza unakuwa mazingira umeyatunza yamekaa vizuri panavutia, lakini vile vile utaweza kuvuna mboga hizi hapa.
Mboga mboga. Okay, sawa.
Yes, kabisa.
Nimeona pengine hapa kuna maganda ya mayai tupu, na nini nini?
Hizi ni ganda, kuna hizo ganda za yai ulizoziona zina kazi nyingi kwa sababu tunasema changamoto ambayo ipo kwenye hivi vilimo vya mboga mboga na nini, unakuta mtu mara nyingi watu wanatumia sumu nyingi, na hicho kitu watu wanakuwa wafahamu.
Ndio hii miche sasa.
Unaenda kununua mboga sokoni unakuta na sumu, lakini hapo tunajaribu kuwaonesha watu kwamba unaweza ukatumia ubunifu mbalimbali ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu na ambao tunafundishwa shuleni, ukaweza kutokutumia kemikali, lakini ukaweza kuvuna mboga ikiwa salama. Kwa mfano maganda ya mayai ukiyaweka, kuna wale vipepeo ambao wanakuja kutaga kwenye mboga zako. Kipepeo kama kipepeo anaweza asizuru ile mboga. Ambaye anakuja kuleta balaa ni ule lava ambaye ndo ataanza kula ile mboga. Sasa ukishaweka ganda la yai atajua pale patakuwa pana kuku au ndege ambaye kipepeo akitaga yai, lile yai yake itakuja kuliwa na yule kuku au ndege. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo ni science, kipepeo ataogopa, ata move, hataweza kutaga kwenye hilo eneo. Yes.
Okay, kwa hiyo mna cheat fulani hivi.
Yes kabisa. Lakini maganda ya mayai yana matumizi mengi. Ukiangalia kuna kingine nime display hapa. Unaweza ukayatumia kama mulching pia kama matandazo kwenye bustani. Pia changamoto ambayo tunakuwa nayo ni konokono, wanapenda sana wanapenda kula kuna strawberry, mboga mboga na nini, wanakuwa waharibifu na jongoo. Lakini ukiweka maganda ya mayai kama matandazo watashindwa kwenda kula ile mboga yako wala nani, kwa sababu itawashika kwenye magamba yao, watashindwa kufanya movement.
Okay.
Lakini wakati huo maganda ya mayai tunasema yanakuwa na calcium nyingi, ambayo calcium ni virutubisho vinatakiwa kwenye nini? Kwenye udongo na kwa mmea wako. Kwa hiyo utakuwa umefanya vitu viwili. Umezuia wadudu waharibifu, lakini pia umeweza kuongeza rutuba kwenye udongo.
Okay.
Ndio.
Sawa, nimeona hapa kuna hizi ni miche ya nini?
Hizi hapa, hizi ni herbs, yani hizi hapa hizi zinaitwa celery.
Okay.
Kuna kitu kimoja ambacho nitakiwa tufahamu.
Kuna maua ndio unaweza kuotesha nyumbani, yataleta ugreen mzuri, yatavutia. Lakini hapa tunataka tufanye matokeo mawili kwa wakati mmoja. Upendezeshe mazingira, lakini pia uimprove afya yako. Celery kiafya tunafahamu ina matumizi mengi sana, inakusaidia. Lakini kwenye mazingira itavutia, itakupa green nzuri, si ndio? Utaweza kurefresh mind, lakini baada ya kuweka ua ambalo lingekuwa tu green, halitakusaidia chochote, lakini tunaweka celery. Hizi ni herbs. Utaweka kwenye chai, I mean utaweka kwenye supu, utaweka kwenye mboga. Kiafya itakusaidia, lakini utakuwa umeweza kutunza mazingira. Kuna hizi leeks pia ambazo tunasema ni kitunguu majani. Pia kina kazi nyingi, nimeweza kudisplay hapa baadhi. Unaona kama hii hapa inamsaidia mtu kuleta hamu ya kula, si ndio? Mambo ya upumuaji inasaidia, mfumo wa mkojo inasaidia. Lakini ni vitu ambavyo unaweza ukaviotesha simple tu kama hivi afu kukupa matokeo makubwa. Kingine ambacho nilikuwa nataka nioneshe, kuna mtu unakuta anasema mimi eneo langu labda ni dogo, sina eneo kubwa la kuweza kuzalisha miche, si ndio? Sina eneo kubwa la kuweza kuzalisha mboga. Unaweza kuona kama hapa. Hichi ni kitu simple tumekitengeneza. Tumeweka ngazi tofauti tofauti. Panavutia, lakini kikubwa ni wewe hapo utaweza kuvuna mboga zako, utaweza kuvuna herbs, lakini na mazingira yatakaa vizuri kwenye eneo dogo. Kwa sababu hapo hii ngazi umeweka, hii ngazi umeweka. Si unaonaga sehemu nyingi wanakwambia uwanja ni mdogo, anaamua kujenga gorofa. Kumbe hata kwenye kilimo unaweza kufanya hicho kitu. Kwa baada ya kusema ningepanda sehemu moja pale, lakini tumetumia ubunifu. Nimepanda kwenye hii engo, hii hapa, hii hapa, hii hapa, ni vitu tofauti. Same price, mtu akishindwa kwenye chuma, tumekuja kwenye mbao pia, ambao ni mabanzi. Hizi ni roko kabisa tunaziokota, unazifanya kitu kama hicho.
Okay.
Yes, kabisa.
Sawa, gharama zake sio kubwa sana, au ni kawaida?
Gharama zake sio kubwa, gharama ni ndogo tu. Sisi na mafundi wetu ambao tumewatrain wanaweza kufanya hivyo vitu sehemu yoyote ambayo yupo Tanzania tunamfikia, anatekelezea.
Hii ni mboga gani?
Hii ni sukuma wiki, ni kati ya mboga ambazo tunasema ina uwezo ikavumilia mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu inatumia maji machache, lakini pia ina matokeo mazuri, ina uwezo wa kukaa hata zaidi ya mwaka mmoja. Unaendelea tu kuivuna. Yeah, inaitwa sukuma wiki, yes.
Okay. Okay. Sawa, kuna vingi tunahitaji kujifunza kupitia wewe na biashara yako ambayo hii unaifanya.
Ndio.
Mbona kuna matairi pia, matairi sijui niko.
Haya matairi kwanza yanapendezesha mazingira, lakini kitu kingine kikubwa kwenye haya matairi unaweza kuona hapa tumeweka udongo, sio? Kuna hizi media, maana udongo sisi tunautengeneza wenyewe. Tunatumia hizi local available materials, tunapata udongo. Humu unaweza kuotesha kitu kikamea vizuri na ukapata matokeo kwenye hizo tairi pia. Yes.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tuendelee.
Ndio.
Kuna vitu vingi sana vya kujifunza hapa kupitia wewe. Ulizungumzia pia kuhusiana na swala zima la tray. Hii ni kama greenhouse, si ndio?
Yes. Yes, hii ni greenhouse. Ndo kama nilivyokuambia kwamba unaweza kuwa na malengo ya kufanya kitu fulani, lakini mtu akwambia issue ni capital. Mimi nasema na kitu ambacho nataka nisisitize kwamba issue sio capital tu, lakini issue ni ubunifu wako pia. Hii ni local greenhouse. Umeona? Nimetumia local available materials. Hizi ni mirunda tu ya kawaida ambayo watu wanatumia huko kawaida, ambayo inauzwa 3,000 shilingi ngapi, lakini nimeweza kuconstruct kitu kama hichi hapa, lakini nikatengeneza kitu chenye tija. Hii ndo tray ambayo nilikuwa nakwambia, ambayo hii ni miche ya nyanya.
Miche ya nini kwanza tuambie.
Hii ni miche ya nyanya na tunaizalisha kwenye tray kwa sababu lengo letu tunataka tuzalishe, tulime nyanya msimu yote. Kwa kuna jua kali, kwa kuna hali gani ya hewa unazalisha. Faida ya mche ambao unatoka kwenye tray, utakuwa na udongo wake. Ukienda kuweka shambani, hata kama jua ni kali, matokeo yatakuwa ni mazuri zaidi. Yeah, ndio maana tunatumia miche kwenye tray. Lakini kitu kingine pia tunasema kitu kinaitwa uniformity, kwamba usije ukawa na mimea mingine mirefu mingine mifupi kwa sababu ya kuotesha ile kumwaga chini. Ndio changamoto inatokea. Lakini kwenye tray miche yote itakuwa iko sawa. Kwa hiyo ukipeka shambani yote itakuwa na size moja, muda wa kuvuna utavuna wakati mmoja pia.
Okay.
Yeah.
Soko unaonaje lakini soko kwa upande wako wa huku Moshi na sehemu zingine pia?
Soko tunapambana nalo. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu kwa sababu watu walikuwa hawana uelewa kwa nini tunafanya kwenye tray. Unajua miaka ya nyuma kidogo ilikuwa mtu akitaka kwenda kuotesha nyanya anamwaga miche yake chini, si ndio? Lakini baada ya kuona kuna changamoto ya tunasema climate change, mabadiliko ya tabia nchi, kwamba unaiweka miche yako chini inashindwa kufanya vizuri, matokeo yanakuwa sio mazuri, unashindwa kuvuna, si ndio? Lakini pia hiyo miche inakufa nyingi kwenye kitalu, na ukiitoa kwenye kitalu kuipeleka shambani, changamoto ambayo ilikuwa inakuwa kubwa, jua ni kali, ukipeleka kule inakuwa mizizi mingi umeshaiumiza kutoka kwenye kitalu, ukipeleka shambani kwa miche inashindwa inakufa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kutakuwa hamna uniformity, mingi itakufa kutokana na jua kali, lakini mingi itadhurika na mizizi ambayo imeacha kwenye kitalu. Lakini hapa mche utatoka na udongo wake ambao itakuwa rahisi. Umeona kitu kama hichi hapa? Huu ni udongo ambao unatoka na mche wako, si ndio? Mizizi umeona iko vizuri. Sasa hii mizizi ikishafika shambani, hii mizizi yote inataka chakula.
Niko vile vile.
Ikifika shambani itakuwa na hasira ya kufanya nini? Ya kutaka chakula. Kwa kila mzizi hapo itaenda kutafuta chakula. Kwa mwisho wa siku huu mche baada ya wiki mbili tatu inaanza kutoa maua.
Okay.
Yes, ndio kinachotokea.
Yeah.
Na almost mpaka kuweza kukamilisha kila kitu, kuandaa tray kama hivyo, kufika hapo. Hapo ipo tayari kuuzwa.
Hapo ipo tayari kuuzwa kabisa kabisa.
Inachukua muda gani sasa kuandaa hiyo?
Inachukua wiki tatu.
Wiki 3.
Wiki tatu mche unakuwa upo tayari, lakini kuna wengine wanasema nataka, unajua huu mche ukihudumia mpaka wiki 3 mpaka 4 utampunguzia gharama yule mtu, kwa sababu ni siku 65 nyanya tayari inakuwa inavunwa. Kwa hiyo ukimlelea mche wiki moja nzima hapa, akiupeleka shambani atapunguza gharama za kuhudumia mche huu mpaka anaenda kuvuna.
Okay. Au kwa hiyo wiki 3 unakuwa umeshakamilika kuuzwa.
Yeah. Wiki 3 unakuwa umeshakamilika kuuzwa, na tunapeleka mikoa tofauti tofauti. Mbeya wanachukua mche hapa, Mwanza kabisa, nasafirisha na matokeo ni mazuri kabisa.
Wewe mwenyewe unatoa?
Yeah.
Hongera sana mzee wangu.
Asante.
Tunatengeneza mabilionea wengine.
Lakini ukiacha hicho kitu, tuliona kwenye mazingira yetu, ukipita watu wengi unakuta mifuko ya simenti kama hii hapa wanaitupa, wanasema ni takataka. Lakini sisi tukasema hiyo ni fursa, tuoneshe jinsi gani ya kutunza mazingira, lakini hii recycle ambayo italeta kuleta impact kwenye jamii, kwamba hiyo mifuko sisi tunaiweka udongo, tunaweka mbolea na hizi rice husk ambayo tunataka tupate penetration nzuri ya mizizi na maji kwenda chini, ndio mwisho wa siku tukichanganya mchanganyiko huo tunaotesha mboga zinafanya vizuri. Kwa baadaye uende kutupa vitu majalalani, unaweza ukafanya matokeo kama haya.
Okay. Sawa, nimeona basically hapa unafanya zaidi zaidi miche mingi sana ni ya nyanya, si ndio?
Ndio.
Na naamini pia kama ulivyosema nyanya ni kitu ambacho mtu kinaweza kikamtoa kikamkomoa mtu kwa haraka zaidi.
Yeah, nyanya inaweza kumkomoa mtu. Ndio maana nasema kuna msemo wetu tunasemaga nyanya nyanyue, nyanya ni nyanyase. Ambacho tu wanafeli labda wakulima wengi ni kuto kuwashirikisha wataalamu ambao wapo karibu yao, kwa sababu ukimshirikisha mtaalamu atakwambia huu ni muda sahihi wa kuotesha nyanya yako, huu muda subiri kidogo, huu muda otesha tango, kwa sababu tunafahamu nyanya ni miezi kadhaa, si ndio? Tango labda ni siku 50. Baada ya siku 50 tunaamini market ya tango itakuwa nzuri. Baada ya siku 60 tunaamini nyanya itakuwa nzuri. Kwa hiyo saizi sia mbegu, saizi otesha. Ukimtumia mtaalamu akakupa ushauri vizuri, sidhani kama utapata hasara.
Utasema nyanya nini?
Nyanya ni nyanyue sasa, sio nyanya nyanyase. Nyanya nyanyase ukikosea.
Okay.
Yes, kabisa.
Okay. Sawa, tuendelee. Kuna vingi ambavyo nilikuwa nimeviona huku kwako. Basically nataka kufahamu, nimeona masuala kuna sungura, kuna nini. Vijana pia ukiachilia mbali swala zima la wewe sasa kujiajiri wewe kama wewe.
Ndio.
Vipi fursa ya vijana wengine ambayo uko nayo hapo?
Ambacho ninakifanya hapa, kwa sababu lengo letu sio tu sisi tupate pesa. Ambacho sisi kitatupa faraja zaidi ni kuona watu wamefanikiwa kupitia tunachokifanya. Kama tukiweza kutrain watu, mpaka sasa tumesha train watu, lakini tukipata namba kubwa ya watu ambao wako train toka hapa wakaenda wakanufaika. Kama kuna mmoja aliniambia alijifunza, yupo Iringa, mwaka jana akapata milioni 26. Hicho kitu sisi kimetupa faraja sana, kwa sababu tumemfundisha, ameenda kulima akapata milioni 26. Kwetu si huenda hata sisi hatukupata hizo, lakini tumefurahi kwa sababu katokea hapa. Kwa hiyo inatupa jina sisi, lakini tunaona kama ni kitu kizuri tumekifanya.
Okay.
Kwa lengo ni kuwa inspire vijana wengine waweze kujiajiri, lakini na kuwa train waweze kwenda kufanya hizo shughuli za kilimo.
Okay.
Yes.
Sawa. Tuendelee tu.
Unaona kama hii hapa, hii hapa ni hii tunaonesha watu. Mtu anaweza kusema mimi nataka nianze kufanya kilimo lakini sina sehemu ya kutunza maji. Hii ni local tank kabisa limetengenezwa. Tumetengeneza kwa kutumia hizi, hii ni sheet ngumu. Tumetumia banzi, unaweza kuona hapa chini.
Oh, ni mabanzi kumbe.
Yes, hizi ni banzi chini zimetumika. Ndio tumetumika kitu kama hichi hapo, umeweza ku harvest maji yanapatikana, tumefanya kazi kabisa. Yes.
Naomba sana mabanzi unaweka zako lailoni ile shiti gumu gumu.
Basi maji unayatunza, unafanyia kazi kabisa.
Okay. Sawa. Kuna vingi ambavyo nahitaji sana kuifahamu. Haya ni maua ya kawaida au nini?
Yes, haya ni maua ya kawaida. Lakini ukiacha hivi hapa vitu, ndio kuna wengine wanapenda maua ya kawaida, lakini tumejaribu kudisplay kwamba instead of maua ya kawaida unaweza kuweka vitu ambavyo vikakupa impact kwenye health yako, si ndio? Mfano hapa kuna hizi hapa. Hizi zinaitwa lavender, si ndio? Hii hapa ni herb ambayo ukiotesha inakupa manufaa mengi. Kwanza, kwa mtu ambaye ataotesha ndani itamsaidia kwenye kufukuza mbu. Ni nzuri kwenye kufukuza mbu, lakini ukisoma vizuri dawa nyingi ambazo ni za chooni, dawa nyingi za chooni wanatumia lavender.
Okay.
Kwa wataalamu wa NASA wanasema katika mmea ambayo inafanya vizuri kwenye swala la aeration, kutengeneza oxygen vizuri ndani, kuna lavender. Nyingine ni hii hapa, hii inaitwa lily plant, hii hapa. Hii ni nzuri, ingawa sio edible kama lavender. Hii ni lily plant, unaitumia hivyo. Lakini pia kuna kwenye cactus kuna hii hapa, hii. Hii tunaita aloe vera ya kawaida, ni nzuri kwenye kutengeneza oxygen ndani.
Aloe vera.
Lakini kitu kingine ambacho NASA walisema ukiwa na mimea hiyo ikiwa 8 kwenye chumba ambacho hakina hewa kabisa, unaweza kusurvive kwa wiki moja. Hii inaitwa snake plant, hii hapa. Hii inaitwa snake plant.
Unaweza kuiona. Hii hapa ni nzuri sana kwenye masuala ya oxygen. Unaweza ukaicheki ndugu mheshimiwa pale.
Atachukua hiyo.
Yes, hiyo inaitwa snake plant. Ni nzuri sana kwenye kutengeneza oxygen. Lakini pia kwa wale wanaofuga kuku, kuna kuwaga na combination ya hiyo snake plant. Anaweza akachukua kitu kinaitwa marigolds kama ile pale, alafu akachukua na nyingine inaitwa lemon grass, mchaichai. Ile combination ya hivyo vitu nyoka asogei.
Asoge nyoka.
Hapo unakuja tumia madawa lakini nyoka asogei. Kitu kingine ambacho unaweza kuotesha ndani ya nyumba ni hapa. Hii inaitwa, hizi ni cactus, ni mmea jamii ya cactus ambao ni nzuri sana kwenye kuleta hewa nzuri ndani, ingawa kama kuna watoto wadogo sio nzuri kwa sababu ina hii miba miba.
Okay.
Ukisoma sana wataalamu wanasema ni nzuri pia kupambana na negative energy.
Nini?
Negative energy.
Maana nini?
Nguvu za giza wanasema.
Kweli?
Yes, kabisa.
Serious kabisa.
Kabisa kabisa. Wanaweka majikoni, unaweza ukipita fanya utafiti. Ukipita nyumba nyingi za matajiri utaona hiyo wanaotesha pale nje. Wengine wanaweka ndani, wengine wanaweka uani, wengine wanaweka jikoni. Kazi yake ndio hiyo. Ni nyumba, ni mimea ya usalama, mimea ya amani kabisa.
Kwa hiyo kama masuala ushirikina hapo hamna.
Unajua Mwenyezi Mungu alivyoumba mmea, kila mmea na kazi yake kabisa. Ndio maana kuna kitabu kimoja cha Ikigai kinaitwa The Japanese Secret of Life, wanakwambia ukiweza kutumia vizuri tu chakula ni tiba, huwezi kuugua. Umeona hii, mfano hii ni basil. Hizi ni basil. Hii basil unaweza kuweka kwenye chai. Umeona? Unaweka kwenye chai, unaweka kwenye chakula, inasaidia vitu vingi kabisa. Damu inapita vizuri. Yes, kabisa. Ndio.
Noma sana. Kuna vitu vingi tuvijui eh?
Kwa mfano kuna changamoto ambayo tunaipata saa hizi, kuwa na sumu nyingi sana mwilini mwetu. Lakini kitu ambacho kinasaidia hapa, tuna aina nne za minti, si ndio? Hii ni minti, unaweza kunusa harufu yake, inaitwa spearmint, si ndio? Lakini kuna minti nyingine inaitwa hii hapa, hii inaitwa apple.
Okay.
Hii ni apple mint. Zote hizi ni minti. Unaziangalia kama Colgate, si ndio?
Epo. Kama Colgate, yes.
Lakini pia kuna chocolate mint. Ya mwisho.
Bana hii noma. Yaani sasa hii hapa hii. Hii ndio naiona kuna nilio moja ya mswaki kabisa naiona hii.
Hiyo inaitwa chocolate. Hii hapa ya mwisho, hii inaitwa peppermint. Sasa hizi minti zote kwa sana ambao wanatumia sana mbili, unaweza kuchukua hiyo spearmint na peppermint. Ukizitwanga pamoja, unaziwekea na maji vuguvugu, unaweka na limao, kwa tunapata cocktail sijui. Unaweka na limao. Kinywa kila siku jioni kwa wiki moja, inatoa sumu vizuri zaidi. Hiyo hapo mint kabisa. Na mtu kama ametoka kwenye kazi zake, ina uwezo wa kutoa uchovu. Ndio nasema mimea ina vitu vingi sana. Mfano kuna hii hapa, hii inaitwa rosemary. Hii inaitwa rosemary. Huu ni mmea ambao watu wengi wanautumia kwenye mapishi, kwenye pilau, kwenye wali wanaweka, kwenye pilau, kwenye wali, lakini kwenye chai.
Ah, kweli. Uwe.
Mfano umetoka kwenye shughuli zako, umechoka labda, si ndio? Huu ni mmea ni mzuri. Unachemsha maji yake, unaweka maji, yale maji vuguvugu unakunywa, inasaidia kuondoa uchovu. Umeona?
Okay.
Lakini ndani pia mbwa hapendi harufu ya mmea. Kitu kikubwa rosemary kwa watu wadogo wanaosoma, hata sisi hapa akili ikianza, ubongo ukianza kuchoka, ni mmea mzuri kwenye kurudisha kumbukumbu. Na miujiza yake ni kila siku tu natakiwa unanusa harufu yake. Ni mzuri kwenye kurudisha kumbukumbu. Ndio maana unakuta, hebu fikiria, tuna wastafu wengi wazee wetu wakina Amini, wakina Kikwete, si ndio, na wengine wameenda mashambani kwa sababu kuwa na mimea karibu, kwanza mind inakaa vizuri. Yes, mind inakaa vizuri. Moja hapo ndo kama unakuwa unapata harufu za asilia. Yes.
Okay.
Yes kabisa. Labda kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikuoneshe,
Sawa. Bwana, elimu muhimu bana tunazipata kutoka kwa watu. Bwana sasa kwema? Mko poa eh? Haina noma.
kitu kingine hapo bwana, sisi tuna treat udongo kwa sababu tunachemsha udongo, tunautreat.
Nachemsha udongo.
Kuna vitu tunachanganyishia ili tuweze kupata matokeo mazuri. Unajua, kwa mara ya kwanza ilikuwa tukitaka tupate udongo mzuri wa kuweza kufanya hizi kazi tunazofanya, ilikuwa ni mpaka uagize toka nje. Lakini tukaona ili tuweze kupunguza gharama kwa mkulima, asione kama anatumia gharama kubwa kufanya production, ngoja tutengeneze udongo wa kwetu. Ndio tukaanza kutengeneza hiyo soil. Tunaitreat na tray ambazo tunatumia pia tuna treat. Lengo letu tupate udongo kwa gharama nafuu, lakini tupate matokeo makubwa. Na kweli kwa udongo tumeweza, na tunawapa wengine pia maeneo mengine nchini tunawatumia udongo wetu wanaupata kwa gharama nafuu. Yaani ni robo ya ile bei ambayo walikuwa wanachukua ule wengine.
Okay.
Wanapata na wanapata matokeo mazuri. Tunatumia tu Ujanja ujanja wa kwetu, yes of course, na tunapata hiyo. Issue nyingine, sisi tunapenda sana kufuga sungura.
Bwana sungura.
Sungura tunapenda sana kuwafuga kwa sababu kwanza kwenye sungura tunapata mkojo wake. Mkojo wake ni mzuri kama dawa, lakini pia mkojo wake ni mzuri kama mbolea.
Okay.
Ukitumia ratio kubwa itatumika kama booster, lakini ikiwa ratio ndogo tunasema inatumika kama dawa. Maki wadudu wale wenye soft bodies kama aphids kama nani, ukispray rabbit urine hawapendi.
Kwa mnauvuna vipi sasa mkojo wake?
Na tuna hizi gata. Umeona? Huyu sungura anakaa hapa pana kama wavu. Hizi gata akikojoa akijisaidia inashuka hapa. Kwa mkojo wake unashuka chini. Ndio kama huu hapa, huu ushavunwa tayari kama hizi. Tushavuna. Tunaupaki. Kwa tunakuwa tunauza hii. Kwa bei nafuu kabisa, shilingi 3,000.
Okay. Kwa mkojo huo.
Bei ya Kitanzania kabisa. Mtu anapata. Yes.
Bana sio poa.
Lakini ukiacha issue ya hiyo, kwa sababu lengo letu kubwa ambalo nataka tufanye kwa wakulima, of course ni malengo, tuendelee kujipanga.
Yeah. Yeah.
Kikubwa tulikuwa tunataka tuangalie jinsi gani tunaweza ku reduce cost of production. Watu wanakuhudumia hizo nyanya, mboga na nini, wanatumia booster tofauti tofauti. Sisi tunataka tutengeneze za asili. Tumeanza kufuga minyoo hapa, unaweza ukaona.
Nafuga minyoo.
Tunafuga minyoo. Lengo la kufuga minyoo ni kupata hizo booster za asili.
Bwana watu wanafuga minyoo bana. Haya mambo mengine haya.
Tunafuga minyoo, tunapata booster za asili.
Bana njoo oneshe huku watu wanafuga minyoo.
Yes. Hii ni minyoo. Hii ni minyoo ambayo tunaifuga. Nadhani unaweza ukaiona. Sisi hawa minyoo hawali pilau wala nyama. Hawa minyoo wanakula maparachichi yaliyoharibika, tunawapa carrot, tunawapa nini. Unajua mmea unahitaji virutubisho vingi, si ndio? Virutubisho vingine kwa sababu kama huyu minyoo ukimpa maganda ya parachichi anakula, ukimpa maganda ya tango anakula, ukimpa ndizi mbivu anakula, ukimpa maganda ya ndizi anakula, ukimpa cha msingi ni wewe unachojua, unaangalia mimi kwenye mmea wangu stage yangu nataka nipate phosphorus, labda ni hatua ya mwanzoni mizizi.
Yeah.
Kwa najua nikiweka matango mengi obvious nitapata phosphorus ya kutosha. Sasa hizi ni muda wa matunda, nataka booster yangu iwe labda na potassium nyingi. Kwa najua nikiweka maganda ya ndizi napata potassium nyingi ambayo itanisaidia kwenye muda wa matunda. Labda hii booster yangu nataka ni spray kwenye mboga mboga, kwa nataka nipate nitrogen. Kwa nikiwapa leaf vegetables, labda maganda, I mean ma Chinese, si ndio? Labda spinach nikiwarisha nitapata nitrogen ya kutosha.
Kwa hiyo unakuja kuchukua udongo ambao uko hapo.
Ninachokifanya, huu mnyoo anakula, akishakula anajisaidia hapo hapo. Ukiflash na maji ndo unapata kile kitu.
Kwa hiyo unaweka maji.
Unaweka maji unapata kile kitu. Sio unaona kama hizi chupa zote nimetoa hapa kwenye minyoo. Ni hapa hii. Sasa kwa utafiti ambao umefanyika kwa mtu anayefanya hii project ya minyoo, anayefuga ng'ombe, hii ukiifanya in serious way unaweza ukapata pesa nyingi na ukaokoa pesa nyingi kuliko hata anayefanya ng'ombe, kwa sababu hapa hamna kosti kubwa. Umeona huyu mnyoo vitu anavyokula ni vile vitu ambavyo vinatupa majalalani. Unajua kwenye kutengeneza compost mboji, mnyoo ni best. Kwa hapo ukiacha tu kwamba nitapata hiyo booster, lakini pia baada ya miezi mitatu huu udongo wake utakuwa ni mboji nzuri ambao pia nda recycle tenda kule kwenye kuotesha miche.
Oh. Noma sana.
Kwa mnyoo mmoja wastani mnyoo mmoja kwa mwaka unaweza ukalima tani 36 za udongo. Na tani 36 za udongo ukitaka utumie diesel maana utatumia lita 10 za diesel. Kwa minyoo inapunguza gharama.
Okay.
Kwa kwenye mashamba yetu hata kuna baadhi ya wakulima nilikuwa nawasimamia, unamkuta shambani kalima anasema angalia sasa hii minyoka ipo shambani. Naambia hii sio nyoka, hawa ni earthworms wanatusaidia kufanya decomposition, ndio wanatengeneza udongo wako vizuri. Changamoto mpaka tunawapoteza sana viumbe kama hawa kwa sababu ya jua ni kali, tunakata sana miti, lakini pia wakulima wengi hawana elimu ya kuweka matandazo kwa sababu kama jua linatoka kule juu, si ndio? Linaenda kuhit kwenye udongo chini, likikuta ule udongo huko plain hauna matandazo, ni rahisi hawa viumbe kupotea kwa sababu jua itakuwa kali. Na hao kama ulivyoona wana ngozi laini. Umeona ngozi yao?
Unaona.
Wana ngozi laini. Umeona? Ngozi yao hapa ni laini. Umeona? Hii ngozi ni laini. Kwa jua likiwa kali hawezi kusurvive. Wanafanya nini?
Yaani nataka nielewe kwanza, yaani hawa wanakuwepo ndio wanaweka hivyo vitu au hivyo vitu kiviweka vikioza vinatengeneza.
Ndio. Wanazaliana.
Yaani wow.
Niliweka mbegu chache ya minyoo. Baadaye wanaanza kuzaliana na kuwa wengi. Yes. Cha msingi tu hauweki vitu vyenye asili ya asili kama zile cactus nini, pilipili hauweki, au wana soft body. Ndio maana nikasema jua likiwa kali, wakikaa sehemu ambayo ni plain, ikihit wanakufa, hawezi kusurvive. Wanahitaji uweke matandazo na nini kwa ajili ya Kuweza kuwa keep. Ukienda nchi za wenzetu, hizi compost wanaziuza kwa bei kubwa. Maana changamoto tulionayo sasa hizi, tumerely sana kwenye industrial fertilizer. Hizi mbolea za asili watu wengi hawana elimu ya kuzitumia, sio watumii, sio wamezipuuza, lakini changamoto ni kutokutumia ndio inasababisha hivi viumbe vinapotea. Kwa sababu ukiweka kemikali nyingi kwenye udongo, hawawezi kukaa, obviously watakufa. Kwa ndo changamoto iliyopo, na hiyo itatupelekea kwenye kutumia gharama kubwa kwenye uzalishaji badala ya kutumia gharama ndogo. Hizi ni local available materials ambazo ukiziweka shambani kwako utapata matokeo makubwa na utakuwa umepunguza gharama. Na ni elimu ambayo inatakiwa itolewe kwa wakulima wengi at least waweze kupata profit kubwa. Maana kwenye production yote ukitaka upate profit inatakiwa ujue jinsi ya kureduce cost of production. Yes.
Sawa, tunashukuru sana.
Ndio. Asante.
Kuna kingine cha ziada ungependa tufahamu?
Kingine cha
Maana mimi hapa
ziada ni kuwa najaribu kuonesha watu jinsi ya kutumia space vizuri.
Yeah.
Hili ni eneo wakati na construct hapa, of course hii hapa ili niweze kuwahudumia wakulima wengi nikawa nimetengeneza structure nyingine ili watu waweze kupata miche.
Yeah. Yeah.
Lakini hii space iliyobaki hapa tukajaribu tuoneshe watu kwamba usiache eneo hivi hivi. Hii ni mifuko, ukipita mtaani utakuta wanaitupa, si ndio?
Yeah.
Wanasema mifuko ya simenti. Sisi tunaokota, tunaweka hizo rice husk, tunaweka mbolea, tunaweka na vitu vingine. Tunakuja tunaotesha mboga zinafanya vizuri, tunapiga mbolea, tunapiga mkojo wa sungura. Sio matokeo yake. Ni eneo dogo lakini tunapata matokeo makubwa. Tukaona pia hata eneo la juu pia unaweza kufanya kitu. Sio tu gorofa, hata mimea pia inahitaji gorofa. Hapa tumeotesha miche itaenda, lakini hapa juu pia tunaotesha miche itaenda pia. Yeah, ndio tulichokifanya. Na kitu kingine tunaendelea kufanya research, ndio maana nimesema tunataka tuangalie jinsi gani ya ku reduce cost of production kwa mkulima. Tuna hichi kitu kingine, njoo uone hapa. Kama mkulima ataweza kupambana yeyote yule kutafuta hii tunasema ni bat manure. Hawa ni popo. Popo wanakula vitu tofauti tofauti, si ndio?
Yeah.
Sasa katika si mchanganyiko wetu wa media, ndio maana watu wengi tukiwatumia udongo wetu wanasema mbona tumeotesha miaka yote miche waga haiendi kwa spidi hii, kwa nini inaenda? Basi moja wapo ya secret ambayo tunafanya, si kuna hii mbolea pia tunaichanganya kwenye hapo. Kuna vitu vingi tunaviweka, lakini moja wapo ni hii hapa pia tunaiweka. Hii ni bat manure. Although unafanya research ya kitu kingine, maana tunaamini mnyama kadri anavyozidi kuwa mdogo anakuwa na nitrogen nyingi, lakini nawapenda bats kwa sababu anakula vitu tofauti tofauti. Kwa akitoa samadi yake inakuwa na muunganiko wa mbolea wa madini tofauti tofauti, ndio faida yake. Na kwenye sungura tunapenda zaidi kwa sababu mbolea sungura, ng'ombe anatoa mbolea, mbuzi anatoa mbolea, lakini kwenye sungura anakula mpaka majani. Kuna mbolea zingine ukizipeleka shambani unakuta majani yanaanza kuota kabla ya mbegu uliotesha. Kwa ndio maana napendaga ya sungura kwa sababu anatafuna mpaka majani.
Yeah, okay.
Yes kabisa.
Sawa, tunashukuru sana Bwana Kilimo Halisi. Kuna mengi tumejifunza kupitia wewe hapa. Naamini kabisa hata mimi nitaenda kulima.
Ndio. Yes kabisa. Karibu. Ulinzi, yes.
Okay. Na mimi nitaenda kulima siku si nyingi.
Kabisa, karibu, karibu kwenye kilimo. Na
Yes, mtu akitaka kukupata sasa wewe, unajua ni elimu kubwa sana ambayo ulikuwa nayo, unataka kukupata wewe, kupata huduma zako kwa ujumla, anaweza kukupata vipi?
mimi mtu akitaka kunipata ni rahisi. Kwanza Instagram natumia hiyo Kilimo Halisi. YouTube tuna Kilimo Halisi TV, tushaanza kudisplay baadhi ya vitu, maana tunapenda hivi tunavyofanya watu wavione ili elimu ifikie watu wengi. Kwa hiyo YouTube ni Kilimo Halisi TV, lakini Instagram tunatumia Kilimo Halisi. Namba zangu za simu ni 06 52 55 39 44. Hapo unanipata kwenye WhatsApp of course. 06 52 55 39 44.
Okay.
Yes.
Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako brother.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana, karibuni sana.
Haya.